This is the Update 254 where we give you updates kama ulimiss kitu ukiwa busy hapa kule. And now guys, mi tu ni udaku nitawapea kwa sababu hata mi inaniwasha. I've just listened to my fans vile history ya Baha na the so alleged mamake inaenda tu, kuna vile tu inaendaenda hivi and then wase wengi wanasema, "Hey Baha, go for that DNA ujue kama huu ni mamako." But guys, have you seen how Bahati reacted to, I mean the first time he reacted to all this? Because I've seen a clip where Bahati anacheka tu, yani kwa urahisi sana, like hii kitu haikai kama imemstua, and yeah, this raises questions, just the reaction. And I want you to watch this video, how Bahati is reacting, and then let me know in the comment section what do you think.
Okay, Kenyans, mi najua mi ni king wa kiki, nimewachanganyanga sana, nimewapiga vipindi miaka nyingi, lakini aki walai, mi aki, I confess, mimi ya huyu sihusiki. Huyu mother mi amenipiga by surprise. Vile story imetoka, my brother has called me, my big brother Kioko. Akaniambia huyu mother amekuanga akikutafuta for 5 years, hata ashaipiga hata kwa simu yake. My brother akaibrush off. Sasa saa hii ndio mimi nimemwona kwa video for the first time. And oh, hizo comments zenyu, oh, anafanana na watoto wangu, anafanya nini? Okay guys, this is a very, it may look like a joke, but it's also emotional. Sitaki kuichukulia kama jokes juu I'm like, what if it was true? Let's say mamangu tu kwa tu ako hai mahali, you know? I think that will change my life forever. And that's why I don't want to brush it off. Even though kuna story ya ziada hapo juu, okay, naweza kuwa tu mimi kuwa tu Mluya, mimi sio Mkamba. Naweza kuwa tu mimi kuwa tu Mluya. Naweza kuwa najiforce na Kioko, kumbe mimi nafaa kuitwa Wetangula ama natembea mahali. It's just, but again I ask myself, I attended my mom's burial. I was a child, yes, around 7 years old, but I witnessed that grave. So I'm just, should I pursue a DNA? Is it even possible? Guys, aki mi yenyewe sijui. It's because, yani me, if my mom was alive, man, that would have been the best thing in my life, you know?
Just tell me, what do you think? Is this not a you know, man, mpaka nashindwa kuitamka. Is this not a kiki for a new song, you guys? Yani whatever we are fearing, yani ni vile you guys, and we are put so much emotions, you know, in Kenya we relate sana na Bahati, we came to limelight. Of course, yeah, amegrow in music akiongelelea story yake ya being an orphan. Hey, we relate, eh? So ni kawaida tukuhurumia msee ni orphan and all that, but manzi, yani wiki mzima sasa imeisha tukispeculate hadi nashindwa Baha endi kufanya DNA, yani mpaka saa there is this also clip venye amepeleka watoi ushago waende waone hiyo grave ya mamake, ati mamake alipass 25 years ago. Yani all these things, but ukimwangalia tu kwa face ako tu sawa, yani yeye hajastuka ati kuna mkoro hapa anadai mi ni mamako, you know, yani hakai kustuka. Unaona vile unaweza stuka, yani usikie ule mtu ulikuwa unajua ni mamako si yeye, you know, it's so strange. So guys, me I'm almost there, kinda convinced that this is just another set, you know. Unachekea time ingine Baha ameenda hivi hivi tena ametuangushia bonge la wimbo inaitwa Set. So me I think manze, song ndio hii, just wait. Mi nasikia hadi kuambia to bet tu, yani this is a new song, it's just almost there. Yani we ngoja tu, unaona hii weekend utasikia kitu amerelease, kwa sababu eish. Alafu how comes huu mother tu ni Mluya, alafu hiyo story anapeana, yani Baha ni Mkamba.
Hata ukisikiza Baha accent yake ni ya Kikamba Kioko, yani ni Kioko kabisa. You guys, what do you think? Are we being fooled? Are we falling to kiki za Bahati ama kunaenda aje? Hebu tuongee, tupige makelele hapo comment section. Now let's meet in the next video.